Nikiwa mimi hapa Dadiju sambamba na The Swaga Chachu wa Madiga, twende
Sijui nimbe muziki gani niwakamate madanga.
nifanye mziki gani nami niweze kutamba,
Sijui nimbe muziki gani nikamate madanga.
au niimbe singeli ni wakamate madanga
Odi. Odi. Odi.
inafanya ngumu kama baridi kupanda.
Welcome. Eti welcome.
Okay, twende.
Ujafa.
Haya.
Kweli vidonge vinasaidia ujafa.
Kwa taarifa yako utakufa utaniacha hapa. Upo.
Nipo.
Haya, nataka uniambie.
Naona siku hizi unazidi kunenepa.
Haya kuhusu.
Toka nimekuacha unazidi kunenepa.
Haya kuhusu. Unataka nikonde?
Hey, mtu ukimwacha ukimkuta umkute kwenye hali nyingine kakonda au kapauka. Wewe mbona unazidi kunawili?
Yaani kama hiyo ndio ulikusudia umechelewa. Kwanza nataka nikuulize hapo umesahau kitu gani? Kwa hiyo wewe ulijua ukiniacha wewe basi mimi ndio tena kwetu nitakuwa sinenepi. Kwa taarifa yako, nimepata mwenzako anajua kunitunza, ananipa vitu ambavyo vinalika vikanenepesha. Una jengine?
Nini?
Umeacha nini hapa? Kuna mtoto wako hapa?
Sina mtoto.
Umeacha na mimba?
Sina mimba na wewe.
Sasa kilichokuleta nini? Toka tumeachana mimi na wewe, huu ni mwaka wa 6. Unataka nini kwangu?
Yaani wao wanawake bwana huwa wanawashangaga sometime.
Hey.
Yaani wamekaa kabisa, unaona vizuri kitu ambacho anakifanya mtu wako. Si ndio?
Mtu wangu gani sasa?
Yaani nakushangaa sana Maija Kalonge. Yaani Maija Kalonge nakushangaa wewe. Hivyo hayo pumping.
Mwenyewe.
Hivyo una akili timamu?
Nazo eh. Ha?
Hivyo wewe yule baba yako ana akili timamu?
Ha? Ha? Unanikosea.
Babako mzazi.
Unanikosea eh? Babangu mimi kafanya nini?
Nakukosea. Kafanya nini? We baba yako yule mzazi anadiriki kupita mtaani, anajiringishia kwangu mimi brazameni, Mchaga wa Kishumuru, Mchaga ambaye nina swaga zangu hapa tauni. Alafu unajua wewe umeniacha mimi lakini bado unanipenda.
Nani anakutaka?
Sikiliza nikwambie, sijajia hilo, sijajia hilo.
Haya, ongea, ongea.
Koma mwana kwenda.
Ndio nakwambia ongea kilichokuleta usepe.
Nakwambiaje? Nakupa warning, nakupa onyo.
Ya nini?
Mwambie baba yako mzazi aliyekuzaa wewe aache kuvaa koti langu la ulisi.
Oh.
Baba yako ananilingishia koti, anapita mtaani ananilingishia koti langu ambalo mimi nililisahau huku kwako. Anavaa mtaani, hata anaenda kunywea pege, anaenda kunywea komoni. What is this? Nimekuja kukwambia mwambie baba yako asipite mtaani akivaa koti langu. Lile koti unajua lilikuwa na milasi lile. Siku hiyo tumekaa kwenye kikao cha marehemu msiba, ndio akanipa mimi lile koti, bwana litakufaa hilo, nimekuwa nalo lile koti. Leo hii baba yako anavaa koti langu, anapita mbele yangu, anaenda kunywa mbege, uraka, komoni kwa koti langu shosti.
Hicho ndio kilichokuleta. Kwa hiyo yani koti ndio limekutoa huko mpaka hapo kuja kuniambia babangu wewe unamuogopa.
Wewe ndio baba yako. Wewe ndio unatakiwa mkae chini.
Kwa hiyo
Kwa nini avae koti langu mimi?
wewe umerogwa nini? Nisikilize nikwambie. Upo. Mimi sina shida na wewe. Kama wewe ndio kilichokutoa huko eti niende pale nikamwambia babake kavaa koti langu kwamba nitakutaka, sikutaki.
Mama we.
Kwa taarifa yako.
Mama we.
Tena nimepata mwenzako anajua kunipetipeti. Na petiwa petiwa mtoto wa kike na ndio maana unaona nanenepa.
Mama we.
Ha, upo. Fanya kuondoka babu eh.
Yesurua.
Sina shida na wewe.
Yesu. Honyo mwambie nitakacho kumfanya babako.
Na wewe kidole na macho na mimi nakupa onyo. Yaani hiyo sio sababu kukuleta hapa. Usikanyage hapa. We vipi? Eh? Unataka kunichafua saa hizi. Ti baba yako kavaa koti langu la urithi. Muongo alikuwa wewe ulikuwa unataka kuja kuniona mimi sikutaki. Limemshuka eti babako kavaa koti. Sikutaki na hapa kwetu usikanyage tena, na ukikanyaga wewe nitakachokufanya wewe utanijua kama mimi ndo Maija Kalonge. Nimetokea Tanga Mikanjuni. Mwaka wa 6 tumeachana, naona umekonda. Eh? Umesikia mimi ndo nahisi kama ulipiga huko dirishani ukasikia na kaangiza. Kwa taarifa yako, yaani wewe ulijua ukiniacha mimi sitaolewa. Nimeolewa kwa taarifa yako upo. Yeah. Tena nakwambia hivi.
Ukirudi tena hapa wewe, ukirudi tena hapa wewe. Hey, hey. Kama sijakuitia mabeni bati, nitakuitia wale wazee wa kiroboto. Unajua kiroboto wale? Nitakuitia kiroboto, nitakuja watakuchamba. Kama ukiona hawakutosha kiroboto wewe, nitakuitia baikoko kwa taarifa yako. Hey! Maneno ya baikoko ndio yatakuweza wewe, njaa mkubwa wewe. Hey. Sasa nikwambie yote tisa naja kusindikizia na ile ngoma ya ndani ile ya wenyewe ile. Upo? Hey. Kwa taarifa yako umechemka na wote waliokutajia bado kuna kivurande, kuna mwanjai huyo funga dimba. Nakwambia na utani kama kunifuatilia. Nyoo, muone kwanza. Hauna hata haya, mwanaume mzima, eh? Eti koti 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 inahusu.
Kulalaleki. Mwanamke anachamba huyu. Yaani mwanamke amenichamba mpaka nitaka kupata moyo attack. Moyo taka kustaki pale. Ndio maana huyu mwanamke nilimwacha. Kuna siku moja mwanamke amenichambia watu kama 18 wote wakafariki. Yaani pale hivyo pale nilikufa nini pale? Moyo wangu kama ulikufa. See, kijana mke kinachamba. Ndio maana huyu haolewi huyu. Alafu kaniogopea na mume haolewi. Hamna mwanaume atakayekaa naye huyu. Kunguru wa mizoga. Huyu kunguru wa mizoga huyu. Yaani kanichamba. Nimezalilika, lakini nimezalilika eti jamani. Eti nauliza watu hawapo. Lakini mwanaume pale bado kidogo, yani pale haja kubwa na ndogo ziende sehemu moja. Unataka kula, wewe mrefu tu. Si. Lakini mwanaume nimejikaza kudadadeki. Haina noma lakini. Lakini koti langu babake kavaa kweli, si ndio eti kiwewe? Si ndio kiwewe? Kavaa, ulimuona? Nilimuona, kavaa.